Niite jina langu Base Magodoro, mtoto wa mama Shura, utakuwa bado hujakosea kabisa. Nakukaribisha kwenye kigongo hiki kabisa kwetu Fizi TV. E bwana, nakukaribisha sana na niko na mkali wangu kabisa. Kwa leo tutamkaribisha, anaitwa kwa jina la Zezeta, maarufu sana, watu wanamuita tu Zezeta. E bwana, nakukaribisha sana.
Ya, asante. Asante, big up sana.
Na vipi mtongo?
Fresh kabisa.
Naona umebobea kabisa.
Ah, mwanangu nipo barida, konki master yani.
Watu wanasema wanakobedi eti wanakuwaga watu ambao wako sibati sana, wanavaa kishenzi kishenzi hivi. Na kuna leo umebobea sana.
Ah, unajua, unajua mtu akivaa kishenzi ni wakati wa jobu. Unajua sisi wana comedy tunabadilisha mavazi wakati wa jobu. Na tukitoka kwenye jobu tunarudi katika hisia ya kawaida.
Kwenye jina la kitofu tukuite Zezeta tu.
Hapana, najua wengi wanatamani kujua jina langu kabisa. Maarufu wanazoea kuniita Kaluta Zezeta, Kaluta, lakini waga silitamki sana nikiwa katika interview wala nikiwa katika sini. Lakini jina langu la kuzaliwa naitwa Moises RTL, jina la kazi ndo Kaluta Zezeta.
Ewa, watu wengi sana wanapenda vigezo vyako, hasa ukivaa usika wa Zezeta watu wanapenda sana.
Yeah.
Hivi mwalimu wako ni nani?
Mimi mwalimu wangu naweza nikakwambia sina mwalimu, ila nina muongozi anayeongoza sini zangu, lakini mwalimu sina. Muongozi anaongoza sini zangu ni brother wangu best sana, anaitwa wa Kizazi Kipya.
La, jamaa.
Yeah, kutoka ndani ya kundi Kizazi Kipya Comedy.
La, hapo umeingia kabisa na hapo ndio nilikuwa kutafutia mtu wangu.
Yes. Yes, yes. Yes, yes.
La, Zezeta, nitakuja kuzungumzia swala ambalo linakuwa mtaani sana, kusema kwamba nyinyi na mwenzako mmeachana kabisa kwenye game, kila mtu anatumika kazi zake mwenyewe.
Da, hizo ni habari kweli za chini ya kapeti. Hata mimi mwenyewe nazisikia. Lakini ukweli ni kwamba mimi na besti wangu hatuwezi kuachana na tupo peace kabisa. Tupo peace kabisa, tunaongea vizuri, tunacheka vizuri, hata kama uko mbali tunawasiliana, tunaongea vizuri tu yani. Tupo kundi moja na hatuwezi kutengana hivi hivi. Tumetoka mbali sana.
La, ukisema mko kundi moja na nikiona kila mtu anatumika kazi zake yeye mwenyewe, hakuna hata ushirikiano, imekuwa nini tena?
Huo ni kutokana na umbali, distance ambayo mwenzangu alipo ni Tanzania, mimi nipo hapa DRC. Kwa hiyo hatuwezi kufanya kazi pamoja na yeye yuko kule, mimi niko huku. Unaona? Tunaweza tukaifanya ikitokea emergency tunaweza tukaifanya, lakini akiwa kule anafanya kibinafsi na mimi nikiwa huku nafanya kibinafsi.
Lakini tunakuja kuzungumzia swala lingine, ninakuja kusema kwamba kila mtu anatumika kazi zake kwa ubinafsi, sawa?
Hilo ni swala tu linasemeka hivi.
Linasemeka. Moja liko mtaani huko kati ya mashabiki wako wanasema kwamba mwenzako kapanda juu sana, wewe umeshuka down. Wewe unalishikiliaje hilo swala?
Kikweli naweza kusema best wangu kweli amepanda. Amepanda na kupanda kwake kumenipatia tumaini mimi, kwa sababu akipanda yeye nimepanda mimi. Kama nilivyozungumza hapo awali kwamba tupo kundi moja. Kwa hiyo ni vizuri sana kumsikia mwenzangu kapanda. Mimi nafurahi sana na ni kweli kapanda. Ni kweli kapanda na kupanda kwake mimi ndo kupanda kwangu. Na hiyo inatokana na distance ambayo tupo nayo, nchi ambayo alipo na nchi ambayo nilipo mimi, kidogo kuna utofauti. Kule wana support sana sanaa, huku nyumbani hawasupport sana sanaa. Unaona? Ndio maana kitu ambacho kimemfanya jamaa kupanda ni hivyo, ni sababu hiyo niliyokupatia.
Na Zezeta, tujue kama nyinyi mko kwa ukarimu, tunaweza kujua kwa nini.
Aha, kwa kutaka kudhibitisha kwamba tupo pamoja na yule besti ya kuna kitu ambacho tunakiandaa soon kitakuwa tayari, na vile vile hata kwenye simu yangu hii picha ambayo nimeweka hapa kwenye ubao ipo picha ya mimi na yeye.
Wewe jamaa hapa.
Nadhani unaona.
Naona.
Ya, kwa hiyo ni kuonesha kwamba tupo peace sana, tupo pamoja.
Lakini bado isitegemee sana picha kwa sababu wengine wengi wanatia hata picha ya Hamisi Magodoro.
Ndio. Ya, fresh.
Lakini isitegemee kama mimi nawatambua.
Fresh kabisa, lakini nimewambia soon kutatoka kitu kipya. Kutatoka kitu kipya ambacho tunakiandaa pamoja na besti wangu wa Kizazi Kipya. Kitatoka na ndio watu watakubali. Kwa hiyo mimi sitaki nilonge sana nije nikasema uongo mbele za watu.
Kweli.
Yeah.
Na kitu ambacho ninaweza kuja kuzungumzia ni kitu ambacho mlikuwa mkiandaa safari ya kwenda pale Tanzania kutengeneza ukarimu wa show pale Tanzania pale kwa kabila la Kibembe pale Nyarugusu wakimbizi. Aha. Na ilitegemea nyinyi wawili wote mtakwenda, lakini mwenzako ameenda yeye mwenyewe ukabaki. Unaweza kutuambia nini hapo?
Ya, ni kweli. Ni kweli tulikuwa na safari ya kuelekea kempu Nyarugusu kwenda kufanya concert ama tamasha ambayo ilikuwa imeandaliwa na King Medros ya kutoka hapa kuingia Tanzania. Lakini kulitokea bahati mbaya mwenzangu akawa ameondoka, hiyo ilifuatana na mke wangu. Unajua mimi nishaoa na mke wangu alikuwa mjamzito. Ikanibidi kwamba nisiondoke na sijaweka mambo sawa. Kwa hiyo ikanibidi nibaki ili mradi niangalie mke wangu atajifunguaje, hali yake itakuwa vipi. Kwa hiyo hawezi kujifungua na mimi nipo mbali, na ndio maana nilibaki akaenda mwenzangu.
Lakini tetesi za mitandaoni zinasema kwamba nyinyi mlipora matairi za watu na ndio maana mlituma pale safari haikuwa vizuri.
Unajua mtu kama hajui ukweli anasemaga habari ambayo ipo tofauti. Ya kuhusu habari za matairi ya gari na hiyo habari yani ipo kinyume sana na gisi watu wanavyozungumzia. Yani wamechange habari. Ilivyokuwa ndivyo sivyo wanavyosema. Unaona? Kwa hiyo mambo mengine watu wanatakiwa kuuliza wajibiwe. Sio unakurupuka tu kuongea habari mtandaoni, unaniposti, sijui unamposti wa kizazi. Ni swala ambalo bado la kishamba sana. La kishamba. Kwa hiyo unatakiwa kuuliza kwanza, unajua mtu kafanya hivi kwa sababu gani? Je, ni kweli? Unaambiwa. Lakini hizo habari zipo tofauti kabisa.
Natumaini kama mashabiki wako wanajua kiukweli na umewafungulia. Na Zezeta, watu wengi sana wakujua Zezeta.
Yes.
Hivi ulianza sinema mwaka gani?
Ya, mimi sinema nilianza tangu mtoto.
Tangu utotoni.
Tangu utotoni mimi nilikuwa mchekeshaji sana hata skuli. Hata wazazi wangu mimi mwenyewe nilikuwa nikikaa nao unajikuta wanacheka sana, wanafurahi, wanasema wewe utakuwa mwana comedy tu. Kwa hiyo mimi zile hisia nikawa nakomaa nazo na ile idea nikawa nayo katika kichwa. Kwa hiyo nilikuwa hata nikienda shuleni, kwa sababu tulisoma na kizazi kipya, nilikuwa nikienda shuleni, yani mambo yangu yote itakuwa ni uchekeshaji. Ndio nikaamua tu nikajisikia kwamba mimi lazima niwe mchekeshaji. Kwa hiyo kila mtu ana kipaji chake, ndio nikawa nimejikita katika mambo ya uchekeshaji.
Kweli.
Yeah, nilianza mwaka ilikuwa mwaka 2000 na ngapi? Mimi nilianza utotoni, lakini nilivyojijua kwamba naingia kwenye kazi Ilikuwa mwaka 2007.
Unaingia sasa.
2007 nilikuwa nimejikita kabisa moja kwa moja, nikajiingiza rasmi. Kwa hiyo nilianzia pale Matata.
Matata.
Kwa mwaka 2007.
Na kundi lako la kwanza wewe kuingia kwanza jaribu kipaji chako ilikuwa kundi gani?
Ilikuwa kujaribu kipaji changu ilikuwa kundi la MLG. MLG inafunguka kama Matata Alwazir Group. Ambao ilikuwa pale Matata na sisi ndio waanzilishi wa lile kundi. Ndio nikawa nimeanza moja kwa moja mle, ndio nikatesti.
Kweli.
Yes.
Ndio ukajijua kama mimi unaweza.
Nikajijua kama kweli kidogo hapa nikiendelea mambo yatakuwa mazuri.
Yatakuwa swali.
Yeah,
Na kundi ambalo limekutoa sasa wewe ukajijua hapa sasa nimekuwa naanza penyeza kwa sababu tarafani Fizi naona komedi zako zinapenya kabisa kila pembe.
So mimi kwa hilo swali mimi nimeanza kwenye makundi mengi. Nilianza kwanza kwenye kundi la Matata Alwazir Group. Nilipotoka nikawa nimeingia kwenye kundi la MC. MC ilikuwa Matata Simba. Nilipotoka pale nikaingia kwenye kundi inaitwa AC Company kutoka Uvira ya kiongozi Abema Charles. Na nilipotoka pale nikaja kwenye kundi la nani ili la King Medros.
Yes.
Lakini kabla ya hapo, kabla ya makundi yote, kabla ya makundi yote nilikuwa na kundi la nani la Kizazi Kipya Comedy Group. Kizazi Kipya Comedy Group ambalo ni kundi letu tulilianzisha watu wawili.
Watu wawili.
Tulikuwa na Kizazi Kipya. Unajua mtu akitoka kwenye Kizazi Kipya Comedy anaitwa wa Kizazi Kipya.
Kipya.
Yaani kama vile naweza nikaitwa mimi wa Kizazi Kipya. Kwa hiyo jamaa ndo akawa amechukua ile jina la wa Kizazi kwa sababu ametoka kwenye kundi la Kizazi Kipya Group. Yeah.
Na hapo hivyo unaanza sanaa yako, ulikuwa ushakuwa na mchumba?
Nilikuwa sijui kwamba mapenzi yakoje. Nilikuwa sijui kwamba mapenzi yakoje, lakini nilikuja kujua mapenzi baada ya kuingia kabisa rasmi kwenye sanaa.
Maana sanaa ndio imetuma umepata kile kitoto pale.
Hamna, sio sanaa ndio imesababisha, kwa sababu hata ningekaa vipi lazima ningeoa. Lazima ningeoa, ya au ningezaa.
Hivi mke wako anashikiaje ili kazi ile yako ambayo unalovitumika nyumbani?
Ndugu yangu. Mke wangu anachukulia simple kwa sababu mimi tulipendana naye na anajua kwamba mimi mwana comedy. Ya, anachukulia simple sana, simple sana. Anapenda kazi yangu. Unajua mimi naweza nikatoka nyumbani namwambia naenda kazini, ila anachochukia zaidi ni kumwacha na upweke muda wote. Nilikuwa nimeenda kwenye concert Makobola, sijui Uvira, sijui wapi, namuacha muda wote peke yake. Kwa hiyo hiyo ndo anakasirika sana. Anatamani
Na nikiangalia bwana Zezeta kwenye nani kwenye show zako za nyumbani, wa masista wanakushobokea sana, wana Zezeta, Zezeta. Mke wako ile swala yeye anashikiaje hilo?
Na mimi kabla ya kumuoa nilimwambia mimi mtu wa watu. Nilimwambia mimi mtu wa watu na ninaweza nikawa na wewe, afu kawaona wasichana wanakuja, ni kwa sababu mimi ni mwanakomedi na kila mtu anatakiwa kunishobokea tu, na kila mtu anaweza kuonesha hisia zake kwangu. Ikiwa ni fans ama asiwe fans, anatakiwa kuonesha hisia. Na mimi vile vile natakiwa kuonesha hisia. Kwa hiyo ikitokea bahati mbaya ama bahati nzuri tunakutana masista, tunaongea tofauti kama unavyoona, uchukulie simple tu. Yeah.
Na sasa watu wanaweza kujua la tumekopi mwingine wala tumetia sura ya mwingine.
Hamna.
Basi unaweza kawapa kwanza vile vigezo vyako kwanza.
Vigezo vyangu kama vipi vile?
Kama vile vya kulia, nitakumwagia maji.
Au mimi Zezeta sipendagi kufanya hivi bayana.
Kaje nini?
Napendaga tu nikiufanya kwenye kazi.
Watu wajue kama kweli ni Zezeta. Nipe ile yako. Nimwagie maji kwa sababu ile.
Eva. Eva. Wewe uko wapi Eva?
Yaani hapo tu nikifanya hivyo watu wengi wanafurahi sana.
Ndugu msikilizaji, nakwambia mambo ni mazuri sana.
Alafu nabadilikaga kwa muda.
Bana, tumesikia na tumeona kabisa vituko vyako, kumbe ni wewe. Nilikuwa fikiria nimekuja na kopi sura mwingine. Unajua wazezeta ni wengi sana.
Kweli.
Wanajipanga zezeta.
Kweli.
Na umesema comedy umeanza tangu utotoni.
Yes.
Na kwa nini haupendi kucheza serious?
Ya, sio kwamba nilifanya comedy ndio sijui serious. Serious na kabisa naweza nikaingia na nikafanya vizuri. Lakini nilienda kwanza na wakati, niliona muda wangu kwanza ni wa comedy. Kwa sababu tukiingia serious hata sasa hivi tunapoongea mimi na wewe huwezi kujua kwamba mimi nafanya comedy. Unaona?
Kweli.
Na hapo inakuonyesha bayana kwamba hata seriously naweza nikaweza.
Unaweza kufanya.
Ikitokea kwamba mtu anakuja anasema Moses au Kaluta tufanye kazi ya hivi, ila unatakiwa uwe serious hapa, naweza nikafanya.
Kweli.
Lakini mimi napendelea sana kiongozi ama director wangu anipe scene ambayo kidogo ameona nimefanya vizuri, nimeitendea haki, ndio niicheze. Sijui hapo unanielewa.
Nakufuata vizuri.
Sawa.
Yeah. Watu wategemee nini kati ya mashabiki wako mwaka huu utafanya nini sasa?
Yes, mwaka huu, mwaka 2021 watu wategemee vitu vizuri kwanza. Lakini mimi siwezi nikaahidi sana. Siwezi nikaahidi sana kwa sababu naweza nikaja nikaahidi na kisitimie nikaonekana muongo. Ila watu watarajie tu kwamba Zezeta bado yupo kwenye game na anafanya vizuri. Kwa sababu uwepo wako wewe mtangazaji wa Fizi Kwetu TV unaonesha kwamba bado nipo hewani. Kwa hiyo nashangaa kuna wale wanasema sijui amezimika, vitu kama hivyo. Kwa hiyo watarajie tu mambo mazuri. Siwezi nikasema kwamba nitafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi, hapana. Ila watarajie mambo mazuri kwa sababu hivi nilishoot filamu pamoja na Rosha, nikashoot pamoja na photocopy ya Kizazi Kipya, bado wanaifanyia kazi. Kwa hiyo ikiiva itakuwa ipo hewani. Watarajie tu vitu vizuri. Na vile vile watarajie kitu kingine ambacho tutakifanya na Kizazi Kipya mwenyewe siku mbili tatu zitakazokuja.
Zezeta, hivi kwa uchizi wako kwenye tamasha za serikali wanakuhitaji?
Kwa uchizi wangu, unajua serikali inaweza kumuita mtu sio kwamba mpaka awe chizi, hapana. Ila anaangalia umuhimu wa mtu, kwamba labda tukimuita Kaluta anaweza akaja hapa na akafanya mambo mazuri. Kwa hiyo naweza nikaenda tu, na wakinihitaji naingia.
Unaingia kweli.
Mara nyingi naitwa hata kwenye mikutano ya kiserikali ya usalama naingia moja kwa moja.
Pale kulikuwa tamasha kubwa pale Uvira pale, unaingia Uva. Walianza kukupokea pale Makobola pale. Bana, lakini wewe kufika Uvira ndani ukaanza kimbia watu.
Mimi sikukimbia. Unajua hizo habari kweli zimeleta gumzo mtandaoni. Lakini mimi sikukimbia Uvira. Mimi nilimaliza concert yangu ambayo nilikuwa nao Makobola. Ikanibidi niende Uvira kwa sababu kuna management ambayo ilikuwa pale Makobola ikaniambia itanifikisha Uvira, nikawa nimeenda Uvira. Lakini kilichofanya mimi nionekane hivi na hizi habari zitande, nilipofikia sasa pale watu walikuja wengi wakitaka kuniona. Kwa hiyo nikawa nimelinda heshima, nikawa nimetoka kwa sababu sio kila mtu tu anatakiwa kuniona hivi hivi. Anakuja ananishika anavyotaka, sio hivyo. Nikawa nimelinda heshima yangu, nikawa nimetoka kidogo. Sasa watu wakazusha kwamba nilikimbia. Ila sikukimbia, nilikuwa nalinda heshima.
Kwa nini hakuacha laga wenzako?
Wenzangu niliwaambia, walijua kwamba mimi nachomoka kwa sababu wanajuaga tu mambo yangu. Nikiona watu ni wengi sana waga na penya. Kwa hiyo walielewa. Tatizo ni wengine tu ambao walitaka tukuzusha habari kama hizo.
Kweli.
Nikaona hata Uvira Viprodi kaposti vitu kama hivyo.
Mpaka watu wakaposti kwenye mitandao kusema kwamba Baraka kuna movie. Unaona kama hilo jambo haoni kama ulitukana kijiji chako?
Hamna, sikukitukana, ila nilikilindia heshima.
Heshima.
Vile vile na mimi nikajilindia mwenyewe.
Kweli.
Yeah.
Kumbe wakati ukiona watu wengi unakimbia, hata tukupeleke Ulaya watu wakikushobokea utakimbia.
Unajua kuna muda ambao natakiwa niwe na watu wengi. Kama kwenye concert ya natakiwa niwe na watu wengi, lakini nikiwa nimepumzika na nahitaji kurelax mwenyewe. Kwa hiyo sihitaji usumbufu sana.
Neno la kumalizia, unaweza kumalizia neno gani siku ya leo?
Mimi nina maneno mengi ya kumalizia, lakini acha tu niwashukuru kwanza watangazaji wa Fizi Kwetu TV. Na nakushukuru kwanza mtangazaji wangu Hamisi Magodoro. Vile vile nashukuru kamati nzima ya Fizi Kwetu TV. Na kwa mashabiki naweza nikamwambia wajitolee, wawe na moyo wa kupenda kazi zetu. Kizazi Kipya Comedy Group tupo hewani na tunapatikana. Ukiandika Kizazi Kipya utaweza ukampata Jackson. Hiyo ndio channel ambayo wengi wanaitumia sana kwa kudownload mambo yetu. Na ningependa serikali ya nyumbani pia isupport kazi za wasanii, wana comedy na wasanii hata wa music wasupport kazi, kwa sababu ndio maendeleo ya mji. Kwa hiyo bila hivi labda maendeleo yanaweza kawa yapo chini kidogo, lakini kadri jinsi tunavyofanya kazi, tunasambaza kazi na maendeleo pia yanazidi kuwepo katika mji wetu. Na vile vile nishukuru wana media wote wa tarafa zima la Fizi, na nishukuru mafanzi wote na kuambia waendelee kufuata channel yetu ya Fizi Kwetu TV ili kuhabarika zaidi kulingana na mambo ya wasanii. Nashukuru zaidi sana.
Asante.
Asante sana pia.
No, bwana, nilikuwa na msanii mkubwa sana anaitwa nani kwa jina la Zezeta. Bwana, tarafani Fizi anapenyeza sana huyu jamaa, anaweza sana mambo ya uchizi. Na usikose sana kuangalia vigongo vyetu kwenye Fizi Kwetu TV, unajipatia fursa sana kuona kila siku za wiki. Usikose kulike, comment na kushare pamoja na marafiki zako. Enjoy.